Jina la producer The Mix Killer linaweza lisiwe geni kabisa kwenye masikio yako, kwa sababu umeshamsikia pengine kwenye ngoma mbalimbali za wasanii kutokea hapa nyumbani Tanzania, na karibia ngoma nyingi ambazo ameshiriki zimefanya vizuri sana, au sio? Sasa yeye amekuwa akifanya sana mixing, mbali na kwamba ana uwezo pia wa kuproduce, lakini tumemzoea ama amekuwa akitambulisha zaidi katika upande huo wa kufanya mixing kwenye ngoma tofauti tofauti, na ameshiriki pia kufanya mixing kwenye album ya Darassa ambayo inaitwa Slave Becomes a King iliyotoka mwaka jana mwishoni, ulikuwa ni mwezi Disemba kama unakumbuka, ambapo aliitoa na akafanya kitu kikubwa kabisa siku ya kuitoa album hii, ambapo alialika watoto yatima na kula nao chakula cha pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni moment fulani nzuri na kukumbukwa ambayo aliifanya Darassa wakati akizindua albamu yake. Sasa inaonekana kwamba Darassa hajamlipa The Mix Killer kwa sababu kwenye albamu yake kama umetembelea ama uliona ile siku alivyoposti, aliweka hapa chini kwa kuwataja producers walioshiriki, ambapo yuko Abba Process, Mr. T-Touch, kuna Mr. VS, Pablo, Kapipo pamoja na Abduli Fata. Na mixing akawaweka ama walioshiriki kwenye mixing walikuwa ni Mixing Killer pamoja na Mr. T-Touch. Mixing Killer ndo huyo sasa ambaye nimeanza kumzungumza mwanzoni kabisa. Sasa inaonekana kwamba Mixing hajalipwa hela yake na Darassa, na anasema kwamba amekuwa akimpigia simu mara kadhaa bila mafanikio yoyote tangu mwezi Disemba mwaka jana mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mwezi wa 5 unaelekea wa 6. Anadai kwamba hajalipwa pesa yake. Ameamua kuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuweka screenshot inayoonyesha listi ya ngoma hizi za album ya Darassa. Alafu ameandika hivi: bro, unachukuliaje kazi za watu toka Disemba mwaka 2020 mpaka leo hujanipa pesa yangu na simu hupokei? Inakatisha sana tamaa Darassa. Naombeni ushauri nifanyaje, maana nimevumilia sana. Hii ni posti ambayo watu wengi especially mashabiki wamemwona kama kakosea. Wengi wamekuja hapa kumshauri kwa nini pengine msingi amaliza kimya kimya, na amekuwa na wajibu baadhi ya watu. Kwa mfano huyu anaitwa Official Dickson ameandika, du, kaeni kiume, sio kama hivi mzee. Jamaa akamjibu, toka Disemba kaka 2020 nimevumilia mpaka leo, simu hazipokelewi. Official Gano Michael ameandika, da, mimi nishagalia sana na hawa binadamu, wanadhani watu wanaenjoy kukaa muda mrefu kupinda mgongo na kukodolea screen. Inatosha I say, maana inachosha I say. Kabadi TZ ameandika, nadhani mngeamaliza kiume, mkae mjue mnamalizaje. Mtandaoni kuna mengi bro, halafu hayafutikagi. Nexon_TZ ameandika, hapa ndio umuhimu wa mikataba unapoonekana. Kuna mwingine ameandika, da, inabidi alipe, inabidi upewe chako mzee, this is too much. Anaitwa BLVCQ beats underscore EIGBO6. Kinther ameandika, nchi ngumu hii. Mwingine ameandika, ila wasanii wa bongo da, anaitwa Style Africa. Na mashabiki wengine wengi sana ambao wamekuja comment hapa. Kwa mfano kuna huyu mwingine ameandika ameweka comment ndefu sana, anaitwa Venko Hood ameandika, najua hadi umeposti huku basi kazingua sana. Najua moto wa kudai mtu afu apokei simu. Hapo mnamalizaje kiume sasa? Mtu hujui unampatia wapi kama simu apokei. Ushauri wangu Young Kids, endelea na kazi, najua unajua riziki yako ipo tu na maisha yanaendelea kama kawaida, ila pia not wasanii ambao hawazingui katika mipunga, fanya nao kazi kwa mikataba. Be like your friend, akamtagi hapa. Anazingatia sana msimamo wa anachokifanya hata kama hapigi hela sana. So haya ni malalamiko ya producer The Mix Killer kwa Darassa akidai kwamba hajalipwa haki yake baada ya kufanya mixing kwenye album ya Darassa Slave Becomes a King, au sio? Sijui kama Darassa ataona kuna haja ya kulijibu hili, lakini nafanya utaratibu wa kumpata Darassa nisikie kwa upande wake ana majibu gani kutokana na hizi tuhuma ambazo anatuhumiwa na Mix Killer, producer aliyeshiriki kwenye albamu yake ya Slave Becomes a King kwenye upande wa mixing, na anadai kwamba hajalipwa chochote kile tangu mwaka jana mwezi Disemba. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.